Huko 5 years nika study the man. All I ask is you let me write my rooms and give me an opportunity to bring Burhan down for good. Senior Sergeant Farah, aka Stingray. Corporal Ibrahim, aka Mongoose. Corporal Katana, aka Panther. PC Kibet, aka 1, 2, 3.
University.
1, 2, 3. We do this for honor.
Yeah.
Our loved ones, our family, and our country. 1, 2, 3.
Kama imefika ile ifa kudeliver bidhaa kama kawa kuna maswali.
And you know what this right here is?
Grapevine, baby. Pa, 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 pa.
The event that brought together top designers from the fashion industry was a show for student designers from Delight Fashion School who had the platform to showcase their own designs.
Body, soul, Lacoste.
The music industry suffered yet another blow as Costa unfortunately passed on on Saturday 11th while on stage at the Ultra Music Festival in Johannesburg.
Style like Fokker, yeah. Pull up in a beam, too much, too clean, young taller. I don't foster. Coulda go, coulda go. When we are the tish can't figure I'm a pantsula. Coulda go, coulda go. Shy my stars in, I figure my poison. Superstar with Justin Bieber, Michael Jackson, I put Drake, Izinja, abo Maphorisa.
Take on Tech, a weekly program that brings you technological debates and concepts. Let us assume we have a young innovator who has come up with an app.
Financial technology and financial services is a very complex game.
Keeping you up to date with the latest tech news, both locally and internationally. Apple has lost its position as the most valuable firm amid tech sell-off. We also explore different innovations by our very own young innovators. Make sure you don't miss. Tune in every Monday at 10:30 p.m. only on KBC Channel 1.
Kupata rudisha pesa za Masai kama skiza tune yako, bonyeza *811*962#.
Sie, iko mtu nasirisha mimi sana. Nasikia? Sema okay? Kama semi achukui, mimi napeleka pesa benki. Nafika benki, napatia pesa, alafu mtu mwingine nakuja nasema nataka loan, napatiwa ile pesa. Sasa mimi nashinda, kwani mimi naleta pesa yangu wewe napatia mtu mwingine? Sie?
Kupata rudisha pesa za Masai, bonyeza *811*962#. *811*962#.
Tata, hakuna gasi wako naye hapa. Ni kukula mshahara ya bure tu. Mimi manager, nafanya kazi ya manager na kucha nioshe vyombo.
Unajua mimi hata mama yangu aliambiwa alizaa akili peke yake. Kitu ni rahisi sana. Mama kaya anashinda kitu tisa tisa nini hapa hivi?
Ni nini mbaya na wewe?
Ita ambulance. Ita kwa zimamoto. Niite mpaka tukutuku.
Kama ulikuwa na grudge na sisi yake, so ungetufukuza sisi tukienda tukuache na amani.
Ya.
Ni nini?
Kumbe hii kitu ni TV tu gaki.
Inakaa hivi wewe hii si TV labda.
Si unaona waka ile meza wanasomea taarifa iko hapa ndani.
Familia nyingi zimeathirika na hata mara nyingine kupoteza wapendwa wao kutokana na aina za majiko zinazotumia kuni nyingi na kutoa moshi nyingi. Lakini sasa kuna suluhisho kupitia kwa Super Jiko, majiko ya kisasa yanayotumia kuni kidogo na kutoa moshi kidogo. Hivyo hutunza familia yako kutokana na magonjwa yanayoletwa na moshi. Kwa kutumia kuni kidogo pia tuna save mazingira yetu. Siri ni kuwa majiko haya ya kisasa yametengenezwa kwa lea nono ya udongo ili kuzuia kupoteza joto, uhifadhi joto jingi na hivyo hupika kwa haraka. Kuna aina nyingi ya majiko haya ya kisasa. Waweza kujengewa jikoni mwako au waweza kununua. Usibahatishe.
Super Jiko, upishi smart na salama. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Kawi na washirika wenza.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi ni wa tatu mwaka 2023, ambapo kawaida kama ibada mtazamaji, tumekuandalia mengi yaliyojiri humu nchini na vile vile kule ughaibuni.
Kweli mtazamaji, ni siku ambayo wanahabari wetu na wahariri kutoka Mombasa hadi Garissa wamekuwa wakishughulika mchana kutwa kukuandalia taarifa mbalimbali. Kumbuka mtazamaji, unaweza ukafuatilia matangazo haya kupitia Facebook, Twitter na vile vile YouTube at KBC Channel 1.
Bila shaka mtazamaji, lakini mwanzo tupate vidokezo. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji aagiza idara ya upelelezi kufunga faili ya uchunguzi dhidi ya aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i na wakili wake Danstan Omari. Viongozi kadhaa katika kaunti ya Turkana washinikiza kuongezwa kwa muda wa raia kuondoka kwenye maeneo 27 yaliyosheheni ujangili. Na mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya waandaa maandamano eneo la Mtwapa kutia makali shinikizo lake.
Wanasema mbiu ya mgambo ikilia lazima kuna jambo. Hujambo, mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji ni Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku, na vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1, at Ben K Chumba na vile vile at Sarafin_Robi.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameiagiza idara ya upelelezi wa jinai kufunga faili ya uchunguzi dhidi ya aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i na wakili wake Danstan Omari.
Kulingana na Haji, ushahidi uliowasilishwa na maafisa wa uchunguzi hauna sababu za kutosha kumfungulia mashtaka waziri huyo wa zamani. Imekuwa afueni kwa aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i na wakili wake Danstan Omari baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuiagiza idara ya upelelezi wa jinai kufunga faili ya uchunguzi dhidi ya wawili hao bila kuwahitaji polisi kuchukua hatua nyingine zozote. Kauli ya kufanya uchunguzi huu ilifuatia madai ya kuvamiwa kwa makazi ya Matiang'i mnamo tarehe 9 Februari mwaka huu. Kulikuwa na mipango ya kumfungulia waziri huyo wa zamani mashtaka ya kushiriki njama za kutenda uhalifu na pia kuchapisha habari za kupotosha. Kwa mujibu wa taarifa kwa wanahabari iliyotiwa saini na kaimu mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliye pia mkuu wa wafanyikazi wa ofisi hiyo Lilian Obuo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji anasema baada ya kutizama kwa undani amepata kwamba ushahidi uliowasilishwa mbele yake hautoshi kuendeleza mashtaka dhidi ya Matiang'i na wakili wake Danstan Omari. Matiang'i alikuwa amejiwasilisha mbele ya DCI mnamo tarehe 7 mwezi huu wa Machi ili kuhojiwa. Matiang'i aliwahi kushikilia nyadhifa za waziri wa teknolojia ya habari, yani ICT, elimu na pia usalama wa kitaifa chini ya utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwingineko mtazamaji, ni kwa baadhi ya viongozi katika kaunti ya Turkana sasa wanamtaka waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kuongeza muda wa ilani ya raia kuhama kutoka kwenye maeneo 27 hatari katika kaunti 5 ndogo kwenye sehemu ya kaskazini mwa nchi.
Mtazamaji, wameibua wasiwasi kwamba muda uliotolewa haukutosha, wakisema kuwa baadhi ya wakazi wanaishi kwenye maeneo yanayokumbwa mara kwa mara na visa vya uwindaji haramu.
Naam, wakiongozwa na naibu gavana wa Turkana Daniel Erus, viongozi hao wamesema kuwa baadhi ya maeneo ni hatari na hayajatajwa kwenye operesheni hiyo.
Maji yaliyotolewa na Wizara ya Usalama wa Kitaifa yalifikia kikomo leo saa 2:30 asubuhi.
Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi.
Makataa yaliyotolewa na waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kwa wakazi kuondoka kwenye maeneo 27 katika kaunti 5 katika muda wa saa 24 yameibua wasiwasi kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kaunti ya Turkana. Viongozi hao wanasema kwamba ipo haja kwa wakazi hao kupewa muda zaidi kutafuta sehemu bora za kuishi.
So I want to appeal to the government that Kainuk, Lobokat by itself has 13 schools. So when they are told to vacate within 24 hours, I'm like, how will this happen?
Wakiongozwa na naibu gavana wa Turkana Daniel Erus, viongozi hao wakati huo walikosoa mfumo uliotumiwa kutambua maeneo hayo 27. Kulingana nao, baadhi ya maeneo hatari hayakujumuishwa.
And the areas that appear broad in nature, like Lobokat Ward, need to be redefined, appropriate coordinates are identified, and those hotspots are communicated appropriately. And we also ask our people to keep calm.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Longewan katika kaunti ya Samburu leo waliondoka kwenye makazi yao kufuatia makataa yaliyotolewa na serikali. Helen Lekitamwaga na wasiwasi kuhusiana na atakayotukia kwa makazi yao.
Unaama juu ya Pokot na serikali. Serikali imepiga mama na sisi unataka na kitu sote, unabeba mtoto mwingine, kuna mimba unatoa.
Mimi anabeba mtoto na vitu yangu anaama saa hizi.
Wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwapa makazi inapoangazia kurejesha utulivu katika eneo hilo.
Tumetoroka kabisa. Hata unaona ile ka relief yenye Red Cross walikuwa wanatupea. Sasa mtu hata inabidi utoroke, unafungia hapa ndio usiwawe.
Hata nikitaka kwenda kufanya kazi, mimi sina amani ndani ya moyo wangu, kwa sababu sijui nini itafanyika ndani ya watu yangu.
Wakati wa huo, wakazi wa wadi ya Burat katika kaunti ya Isiolo wanaishi kwa hofu baada ya wafugaji wawili kuuawa kwa kupigwa risasi kwenye maeneo ya malisho katika sehemu ya Mlango. Wakiongea wakati wa mazishi wafugaji wengine wawili waliouawa na majambazi, wakazi hao waliungana na viongozi wa eneo hilo kutoa wito kwa serikali kutekeleza operesheni sawa na hiyo ya kiusalama katika eneo jirani la wadi ya Oldonyiro ili kuwafurusha majambazi.
Na kama hii kitu haijawahi kufikia kwa waziri, imfikie siku ya leo. Hii ni watu wa Burat. Sisi tunaumia.
Na ngamia imeenda na watoto wamebaki yatima, mali imeenda, baba ameenda, watoto wataenda wapi? Na watoto wako university na wako secondary, watasomeshwa na nini?
Haya yanajiri huku mwakilishi wadi maalum Sharon Keter akianzisha mpango ambapo anazuru shule katika kaunti ya Baringo kukutana na wanafunzi wa jamii zinazozozana.
We've seen the government using guns and it's not working. If we can start with the children, these young children, and tell them that it's good to live peacefully with your neighbor. It doesn't matter if it's a Pokot, if it's a Tugen.
Timothy Kipnusu, Darubini.
Tukisalia tu bado kwenye masuala ya kufungamana na usalama, ni kwamba tume huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusu madai ya kuuawa kwa majambazi wawili waliojihami wakati wa makabiliano makali ya risasi na maafisa wa polisi siku ya Jumapili huko Murang'a.
Katika taarifa kwa wanahabari siku ya Jumatatu, mwenyekiti wa IPOA Anne Makori alisema ripoti za mwanzo zimeashiria kwamba maafisa wa polisi walihusika katika mauaji hayo.
Huduma ya Taifa ya Polisi imeangaziwa kwa mara nyingine leo usiku kuhusiana na mauaji ya washukiwa wawili wa kimabavu ambao waliuawa Jumapili kwa kupigwa risasi kwenye msitu wa Kinyona ulioko kaunti ya Murang'a. Kupitia kwa mitandao ya kijamii, idara ya upelelezi wa jinai iliarifu kwamba wawili hao walijihusisha kwenye makabiliano ya risasi na maafisa wa polisi kabla ya kulemewa na maafisa hao wa kiusalama. Lakini picha zilizoashiria kukamatwa kwa wawili hao zimechipuka mitandaoni, hivyo kuibua maswali kuhusiana na taarifa za awali zilizotolewa na polisi. Tume Huru ya Kutathmini Utendakazi wa Polisi almaarufu IPOA inasema imeanzisha uchunguzi juu ya suala hilo. Katika taarifa kwa wanahabari, IPOA imesema imebaini kuwa matendo ya polisi yalichangia pakubwa kupotea kwa maisha ya washukiwa hao. Mwenyekiti wa IPOA Anne Makori amesema baada ya kukamilisha uchunguzi, tume hiyo itachukua hatua mwafaka zikiwemo za kupendekeza kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma achukue hatua za kumshtaki yeyote atakayebainika kuwa mhusika.
Kulingana na idara ya upelelezi wa jinai almaarufu DCI, wanaume hao wawili walikuwa sehemu ya genge lililodaiwa kujihusisha na uvamizi wa tawi la Manunga la taasisi ya kifedha ya Unitas huko Kigumo siku ya Jumamosi. Ruth Wamboi, Darubini.
Na mtazamaji, dakika 9 hapo zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, inaashiria kukamilika kwa awamu ya kwanza ya Darubini.
Bila shaka mtazamaji, kwa sasa tunachukua pumziko fupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Morocco is a very touristic country. I think it is in our blood to the hosting. We are very well known for hospitality.
Football remains the most popular sport. Just what is behind Morocco's success in football?
We have the homologation of CAF and FIFA, both of them.
This week on Channel 1.
Unajua siku hizi wateja wanatulipa na simu sana sana. Na hiyo si shida, hiyo ni poa sana by the way. Lakini sasa shida inatokea, wengine wetu wanachukua hizo namba za wateja, alafu wanaanza kugawana gawana huku nje kama njugu. Bana, inatuharibia kazi.
In this digital era, it's normal to collect information for your client. But if you're collecting information for the client, it's important that you secure it and use it for the intended purpose.
Ujumbe huu umeletwa kwako na ofisi ya Data Protection Commissioner.
I, William Samoei Ruto.
After the dust settled on rigorous campaigns, Kenyans are waiting for elected leaders to deliver on their pledges.
To have clean, accessible drinking water across the county.
The hustle of everyday Kenyans is encouraged and rewarded.
Operationalizing Kerugoya Level 5 Hospital.
A functioning school feeding program.
But how have the leaders performed so far?
The percentage of A's in 2021 were more than those ones in 2022.
We will not politicize security, because if we do so, we endanger the country.
Every week, we bring you an honest assessment of the national and county governments.
One of the best ways of accelerating national development is through collaboration with county governments.
The Scorecard. Every Tuesday at 10 p.m. on KBC Channel 1.
Tata! Hakuna gasi wako naye hapa. Ni kukula mshahara ya bure tu. Mimi manager nafanya kazi ya manager na kucha nioshe vyombo.
Unajua mimi hata mama yangu aliambiwa alizaa akili peke yake. Kitu ni rahisi sana. Mama kaya anashinda kitu tisa tisa nini hapa hivi?
Ni nini mbaya na wewe?
Niita ambulance. Niita mazima moto. Niita mpaka tukutuku.
Kama ulikuwa na miradi na siri yake, so ungetufukuza sisi tukienda tukuache na amani.
Ya.
Ni nini?
Kumbe hii kitu ni TV tu gaki.
Inakaa hivi wewe hii si TV labda.
Si unaona hata ile meza wanasomea taarifa iko hapa ndani.
Karibu tena mtazamaji, kumbuka matangazo haya yanapeperushwa kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke, kupitia YouTube, Facebook na vile vile Twitter @KBCchannel1.
Bila shaka mtazamaji, tukiendelea ni kwa maafisa wa kiusalama wa mashirika mbalimbali na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kiambu wanashirikiana katika mpango unaonuia kukabiliana na visa vinavyoongezeka vya uhalifu katika eneo hilo.
Maafisa wa polisi kwenye eneo hilo wamewahimiza wakazi kuwasilisha habari kwa hiari zitakazowasaidia kukamatwa kwa magenge ya wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Pamina Muchangi Kioi amesema kuwa mipango sawa na hiyo imefanikishwa kukomeshwa kwa visa vya wizi kwenye maeneo kama vile Kabete na Kikuyu.
Mwishoni mwa juma lililopita pekee, maafisa wa polisi katika kaunti ndogo za Kabete na Kikuyu kwenye operesheni ya pamoja waliokamata washukiwa watatu wa wizi ambao kulingana na maafisa wa polisi wamekuwa wakiwahangaisha wakazi katika miezi ya hivi majuzi,
I would like to confirm that for a period of the last 3 weeks, we have been having spates of robberies within a number of estates, which includes Rionderi. We have another one, Nairobi Ndogo, Ikambura, Kamangu, and Ondiri.
wakitumia aina mbalimbali za vifaa zikiwemo bunduki za kujiundia na vifaa butu. Wahalifu hao wamewapora wakazi nyumbani mwao. Kwenye kisa kimoja, maafisa walipata pikipiki tatu zilizotumiwa na genge moja, ambapo mwendeshaji pikipiki mmoja alichomwa hadi kufa na wakazi waliokuwa na hasira, huku wengine wakifanikiwa kutoroka.
I would like to thank these officers for a work job well done and to tell them to keep it up. They have done a very, very good job. And now residents of all these estates, they can sleep and enjoy their natural liberty, because we have been having a lot of outcry within those areas.
Kadhalika, shehena ya bangi, kemikali ya ethanol, masanduku kadhaa ya vileo na silaha hatari zilinaswa mwishoni mwa juma. Kabla ya mpango huo kuanza, wakazi walisema kuwa kutokana na visa vya utovu wa usalama walilazimika kufunga biashara zao saa 1 jioni kwa kuhofia kushambuliwa.
Tulikuwa tunafanya kazi lakini huwezi pitiza hiyo masaa ya jioni kuanzia saa 1 kuelekea, tunavamiwa na majambazi. Sasa ninaweza shukuru nikisema afisa wetu wa polisi, asante sana kwa kazi ambayo mmefanya.
Maafisa wa polisi sasa wanasema kuwa wanashirikiana na makamanda wa polisi kwenye maeneo jirani ili kuhakikisha visa vya wizi, uuzaji na utumiaji mihadarati vinakomeshwa kikamilifu.
Na kaunti ya Bomet inatarajiwa kunufaika na mradi mbalimbali ya maendeleo kwa pamoja kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo pamoja na serikali ya Malaysia.
Na akizungumza baada ya kuwakaribisha balozi wa Malaysia humo nchini Ruzaimu bin Mohamed na rais wa chama cha wenye biashara na viwanda humo nchini Richard Ngatia, gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok alisema miradi hiyo inahusisha uwekezaji katika sekta za kilimo, afya na elimu, miongoni mwa sekta nyingine ambazo zitasaidia kuendeleza maisha ya wakazi vijijini.
Mipango yake ya uwekezaji, kaunti ya Bomet sasa imeanza kuwavutia wawekezaji kutoka nje. Gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok amesema atakuwa akikutana na wawekezaji kutoka mataifa ya kigeni wanaonuia kuwekeza katika sekta ya kilimo kwenye kaunti hiyo. Barchok, ambaye alikuwa mgeni mashuhuri katika kongamano la wanabiashara, alisema wakati umewadia kwa kaunti hiyo kufungua milango yake kwa wale wanaonuia kubadilisha maisha ya wakazi.
To see a diverse group of investors, both from the public and private sectors, whose expertise in large-scale investment is what makes today's forum so critical.
Barchok alisema hatua hiyo itasaidia kuongeza mapato ya kaunti pamoja na kutoa nafasi za ajira.
And here we are today ready to explore potential investment opportunities between Kenya and Malaysia companies to strengthen diplomatic relationships between the two countries.
Kenyan businessmen, they have seized this opportunity and they are looking for partnership. And I know Malaysian companies, as they look for opportunities here, they can partner with our Kenyan companies for shared prosperity.
Naye balozi wa Malaysia humu nchini Ruzaimi bin Mohamed alielezea kujitolea kwa taifa lake kuunga mkono ajenda za maendeleo humu nchini.
Realize that Kenya has the potential and taken the step forward to explore and exploit any opportunities existing in this country. The trade delegation from Malaysia here today comprises of companies who are in the areas of education, agriculture, manufacturing, ICT, health, logistics and transportation, finance and banking.
Richard Ngatia, ambaye ni rais wa chama cha wenye biashara na viwanda ambaye pia alihudhuria kongamano hilo, alitoa changamoto kwa serikali za kaunti kuunda sera za kibiashara ambazo zitavutia wawekezaji.
To mitigate any problems and to advocate for businesses through the governments, through the National Assembly, so that they can be able to formulate policies that will be able to be conducive for environment.
Kwingineko mtazamaji, ni kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amesisitiza kwamba wataendelea kupinga na kupuuza serikali ya Kenya Kwanza hadi matakwa yao yatiliwe maanani.
Akiongea katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, kiongozi wa ODM Raila Odinga alisema kwamba muungano wa Kenya Kwanza utafanya maandamano ya amani kushinikiza serikali kupunguza bei ya gharama ya maisha.
Kila kitu imeenda juu. Manake jamaa wamekiuka ile ahadi walipatia wananchi. Hiyo ndio sababu tumesema ya kwamba sisi tunataka ile ushindi wetu irudishwe.
Tafuta kitambaa ya white ya kumaanisha sisi ni watu wa amani. Tunataka polisi wetu wasimame kando, wa Kenya wachukue jukumu lao la kusafisha nchi yetu.
Hii safari ambayo tumeshika pamoja na baba na tutaenda kila pembe ya Kenya hii, usiachwe nyuma. Ni safari ya kukusaidia wewe mwenyewe.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Serikali inapania kuimarisha ushirikiano baina ya sekta ya umma na za kibinafsi kufanikisha usambazaji maji humo nchini. Waziri wa Maji na Unyunyuziaji Mashamba Maji Alice Wahome amesema pengo kubwa la ufadhili katika sekta ya maji linaweza kuzibwa kwa kuvutia uwekezaji wa sekta hiyo ya maji.
Bei ya unga wa mahindi imekuwa ya juu hasa kutokana na changamoto za kupata mahindi. Miongoni mwa nchi ambazo Kenya imekuwa ikiazimia kuagiza kutoka kwazo ni Zambia, Uganda na Tanzania. Waziri wa Kilimo amesema kuwa mahindi yaliyoagizwa yanatarajiwa kuanza kuwasili nchini katika muda wa majuma mawili yajayo.
1.4 million tons of white maize. I've ordered 1.1 million tons of rice. And of course, 500,000 tons of yellow maize for me to be able now to ensure our animal feed millers are able to produce low cost animal feed so that we also bring down the cost of animal feeds.
Wakati huo huo, Wizara ya Masuala ya Vijana, Sanaa na Michezo imesema kuwa hafla zote zijazo za michezo zitatoa fursa kwa wabunifu na wafanyabiashara kuonyesha bidhaa zao. Mpango huo ni sehemu ya mpango kabambe wa serikali wa kuwezesha wabunifu kuuza bidhaa zao.
This bazaar has been able to showcase our creatives in art, in music, in fashion, and expose them to the world and to customers that they would never, ever before would have been exposed to.
Na hatimaye kampuni ya Exness inayouza aina mbalimbali za bidhaa imezinduliwa rasmi humu nchini, ikinuia kutumia fursa kubwa ya ujuzi wa kiteknolojia wa Kenya kuimarisha fursa za biashara ya bidhaa za kielektroniki.
For us, we're happy to work with the regulators and to kind of pass on any expertise that we may have. In terms of partners, which is another kind of whole segment of the market, we partner with people that also have a similar customer base to us. They might be educators of people, and we will partner with them.
Andrew Kero, Darubini.
And you know what this right here is?
Grapevine, baby. Pa, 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 pa.
Event that brought together top designers from the fashion industry was a show for student designers from Delight Fashion School who had the platform to showcase their own designs.
Bud, Sug, Lacoste.
The music industry suffered yet another blow as Costa unfortunately passed on on Saturday 11th while on stage at the Ultra Music Festival in Johannesburg.
Style like Fokker, yeah. Pull up in a beam, too much, too clean, young taller. I don't foster. Who to go, who to go? When we are, Satish can't figure out my pantsula. Who to go, who to go? Shy my stars in, I'll figure my poison. Superstar with Justin Bieber, Michael Jackson, I put Drake, Izinja, yeah. Abo Maphorisa, yeah.
I was part of the team yenye ilitumwa ku take out Burhan. Nilikaa huko 5 years, nika study the man. All I ask is you let me right my wrongs and give me an opportunity to bring Burhan down for good. Senior Sergeant Farah, aka Stingray. Corporal Ibrahim, aka Mongoose. Corporal Katana, aka Panther. PC Kibet, aka 1, 2, 3.
University.
1, 2, 3. We do this for honor, our loved ones, our family, and our country.
Yeah.
1, 2, 3.
Ni kama imefika ile ifa kudeliver bidhaa kama kawa kuna maswali.
Karibu tena mtazamaji, lakini sasa tuelekee viwanjani ambapo timu ya taifa ya hoki ya wanawake wenye umri chini ya miaka 21 ilipoteza mechi yao ya pili katika michuano ya hoki ya kuwania kombe la chipukizi barani Afrika baada ya kufungwa mabao 5-0 na Afrika Kusini mjini Ismailia ya Misri. Timu hiyo ya Kenya sasa imepoteza matumaini ya kufuzu kwa mashindano ya kuwania kombe la chipukizi duniani nchini Chile mwezi Desemba baada ya kupoteza mechi mbili za mwanzo. Kwa sasa Afrika Kusini inaongoza ikiwa na alama 6 baada ya kuifunga Zimbabwe katika mechi yao ya kwanza. Timu hiyo ya Kenya itamenyana na Zimbabwe katika mechi yao ya mwisho kesho. Timu mbili mwanzo zitafuzu kwa mechi ya fainali itakayochezwa Alhamisi hii. Timu mbili za mwisho zitachuana kuwania nafasi ya tatu. Washindi wa mashindano hayo ambayo yanashirikisha timu nne zikiwemo Kenya, Afrika Kusini, Zimbabwe na wenyeji Misri watafuzu kwa mashindano ya chipukizi duniani yatakayoandaliwa mwezi Desemba mwaka huu. Na nyota wa mashindano ya magari ya ARC kwa chipukizi Hamza Anwar atarejea tena mashindanoni mwishoni mwa juma hili kushiriki kwenye mashindano ya ARC Equator Rally huko Voi tangu aliposhiriki kwenye mashindano ya WRC Rally Sweden. Hamza atakuwa akirejea miezi mitatu tangu alipouaga mkondo wa Guru Nanak ambao ni wa mwisho kwenye msururu wa mashindano ya KNRC akiendesha gari aina ya Mitsubishi Evolution 10 na kusaidiwa na babake Asad Anwar.
Bingwa wa mashindano ya magari ya ARC kwa chipukizi Hamza Anwar atarejea kwenye mashindano ya ARC Equator mwishoni mwa juma hili katika gari lake aina Ford Fiesta Rally 3 pamoja na kinara wa mashindano ya KNRC Jeremiah Wahome na bingwa wa kitengo cha ARC 3 mwaka jana Makre Kimathi. Dereva mwingine atakayeshiriki huko Voi ni bingwa wa ARC 4 Rio Smith katika gari aina Ford Fiesta Rally 4 ambalo ni la kipekee humu nchini. Jeremiah ananuia kufanya vyema jinsi alivyofanya kwenye mkondo wa kwanza wa Machakos ambao aliushinda katika gari aina ya Rally 3 Fiesta. Kwa sasa Hamza hashiriki kwenye mashindano ya WRC ambayo yamepumzishwa, lakini atarejelewa kwa mkondo wa Rally Croatia tarehe 20 hadi 23 mwezi Aprili. Atashiriki pia kwenye mashindano ya Rally Italia Sardinia tarehe 1 hadi 4 mwezi Juni, WRC Rally Estonia tarehe 20 hadi 23 mwezi Julai, kabla ya kutamatisha kampeni yake ya mikondo 6 kwa mkondo wa WRC Eco Acropolis Rally Greece tarehe 7 hadi 10 mwezi Septemba. Makre pia ananuia kufanya vyema akisaidiwa na Mwangi Kioni, hasa baada ya kumaliza wa pili kwenye mkondo wa kwanza huko Machakos. Mkondo wa kwanza wa msururu huo almaarufu Rally Bandama nchini Cote Uliandaliwa mwezi Februari bila madereva wa Kenya. Madereva wengine wanaotarajiwa huko Voi mwishoni mwa juma hili ni Karan Patel katika gari aina Ford Fiesta Rally 3 na Baldev Chaga katika gari aina ya Subaru N12. Mashindano haya yatapitia kwenye maeneo ya Taita Sisal huko Mwatate ambako madereva watashindana kwa umbali wa jumla ya kilomita 421.08 huku maeneo ya ukinzani mkubwa yakiwa ya umbali wa kilomita 205.25.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kulikunja jamvi, lakini kabla ya kuondoka tunakufahamisha tu kwamba serikali imeweza kutoa habari za hivi punde kuhusiana na ile tangazo ambalo ilikuwa imetolewa jana, ambapo maeneo fulani katika kaunti ya Turkana pamoja na West Pokot wenyeji walikuwa wameagizwa kuondoka, lakini hii leo serikali inasema katika ile orodha ya jana kuna maeneo ambayo yameweza kurejeshwa ama yameweza kuondolewa katika ile orodha. Maeneo hayo ni kama Kapelbok na Kwamoru, Lobokat, Lokorom, Turkwel Escarpment na Ombolion. Haya ni maeneo ambayo yanapatikana katika Turkana pamoja na kaunti ya West Pokot. Ni maeneo ambayo sasa serikali imesema ile ilani sasa haitawahusu wenyeji wa maeneo haya.
Chumba, na vile vile kuna maeneo ambayo yameweza kuongezwa ambayo ni pamoja na Ngelecha Hills and Gorges, Ramacha na Losokoni Caves, Laramoru Gorges, Karau Hills, Nosoidan Escarpment, Rugus Caves na Amaya Gorges ambazo zipo katika Baringo, Laikipia na Samburu.
Ndio. Na mtazamaji, kumbuka tu haya yanajiri baada tu ya baadhi ya viongozi kutoka maeneo mbalimbali kutoa hisia zao kunradhi, kuhusiana na msimamo wa serikali ambao ulikuwa umetolewa jana.
Bila shaka sasa wameweza kuambiwa kuwa waweze kuondoka kutoka hii leo hadi hapo kesho tarehe 14.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya, shukran jazila. Mimi ni Ben Chumba, kwa heri.
Nami mtazamaji Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Susan Thuku. Kuwa na jioni njema.